Michuano ya Afrika kwa Yanga kesho, lakini Simba kesho kutwa siku ya Jumapili. Kwa maana ya kesho ni mchezo wa mwisho wa kuhitimisha kundi ambalo lina Al Hilal Omdurman, lina MC Alger, lina Young Africans pamoja na TP Mazembe. Al Hilal Omdurman alama 10, michezo mitano mpaka hivi sasa, lakini MC Alger yeye michezo mitano alama 8, wakati Young Africans michezo mitano alama 7. MC Alger ana michezo mitano akiwa na alama zake 2. Kesho ni michezo ya mwisho. Michezo ya mwisho ambayo kimsingi Al Hilal yeye tayari hata akipoteza mchezo wa kesho ambao atacheza wa mwisho dhidi ya TP Mazembe, maana yake hana cha kupoteza, nafasi ambayo yeye amejihakikishia, isipokuwa anahitaji tu kuongoza kundi. Lakini nani ambaye anaungana na MC Alger? Hapo ndio shughuli ilipo, kwa maana ya Young Africans pamoja na MC Alger, kwa sababu zenyewe hizi timu mbili zina kila timu inayo nafasi ya kuqualify, isipokuwa kwa MC Alger yeye ana faida mbili. Faida ya kwanza, sare aina yoyote maana yake inamsaidia yeye anafikisha alama 9, lakini Young Africans yeye atakuwa na alama 8 ikiwa zimetoa sare. Lakini kitu cha pili ni MC Alger akishinda. Kwa MC Alger anaelekea kwenye mchezo wa kesho akiwa na matokeo mawili, yoyote atakayopatikana kwake yeye inakuwa ni bora. Yaani the same kwa Simba jinsi ambavyo alikuwa anaenda kucheza mchezo mwisho dhidi ya Sfaxien, dhidi ya wale jamaa wa Angola, dhidi ya Bravo. Simba alikuwa anahitaji ushindi ama sare kwa ajili ya kufuzu. Kwa hiyo hata MC Alger yeye anahitaji sare ama ushindi ili kufuzu, isipokuwa kwa Yanga wao wanahitaji ushindi wa alama 3 peke yake. Lakini for the record wanasema record zipo, zimewekwa ili zivunjwe na zimewekwa ili kuendelezwa. Yanga na timu zinazotoka kwenye ukanda ule wa Kiarabu wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa misimu hivi karibuni. Tazama walikuja hapa Club Africain, Yanga aliwafunga, lakini pia CR Belouizdad kama tunakumbuka, ni hatua hizi za makundi, isipokuwa ile ilikuwa ni mechi ya 5 kabla ya 6. Mechi ya 5 kama Yanga angepoteza, the same kama ilivyokuwa kwa Yanga na Hilal, kama Yanga angepoteza kwa Hilal, maana yake hata leo hata kesho hesabu zake zingeendelea kuwa mbovu, na pengine kwa mazingira ya kundi hesabu zake zingekuwa zimeishia hapo. Club Africain lakini pia CR Belouizdad, Yanga alishinda vizuri kwa margin kubwa ya magoli, alihitaji magoli 4 ili ya qualify kuelekea katika hatua ya robo finali, na mchezo wa mwisho alikuwa anaenda kumaliza na Al Ahly Cairo. Mchezo ule wa Al Ahly tena katika uwanja wake wa nyumbani, maana yake ni kwamba hutakiwi kupigia mahesabu huo mchezo, unaenda kucheza na Al Ahly tena akiwa uwanja wake wa nyumbani, ana mashabiki, kila kitu cha kwake, maana yake haikuwa rahisi Yanga kuhesabu huo mchezo wa mwisho, wakamaliza shughuli katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad. Yes, inawezekana Belouizdad wanashiriki ligi moja na hiyo MC Alger, lakini Belouizdad inawezekana zisiwe level za MC Alger. MC Alger level yake ni ya juu zaidi, lakini uzuri ni kwamba MC Alger wanafungika, na nimetazama kwa namna ambavyo wameingia nchini kwa maana ya siku ya jana usiku wa manane, kwa jinsi ambavyo waliingia, kuna baadhi ya wachezaji wengine wameshukia Zanzibar, wengine wameshukia Tanzania, Tanzania bara, katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, yani wameshuka kwa makundi makundi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika saikolojia hawako tayari nje ya mchezo. Maana yake ni kwamba hivi vitimbi ambavyo wamekwisha kuanza kuvionyesha nje ya uwanja, kuna asilimia kubwa wataenda kuvionyesha ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja mara nyingi timu za ukanda wa UNAF kwa maana ya Morocco, Nigeria, Misri zinapokuja, hata zikiwa kwao, kama unaona wao wana favorites na matokeo ya aina nyingine, maana yake watakuja kuanza kupoteza muda. Wakiona labda kocha mwamuzi hawazingatii katika issue ya upotezaji wa muda, wanaanza kumtoa mwamuzi mchezoni. Wakiona mwamuzi hatoki mchezoni, wanaanza kuwatoa nyie wachezaji mchezoni. Kwa vitu vyote hivi vitatu inawezekana Young Africans wamekwisha kuvigundua. Wakivigundua wakajua namna ya kuvihandle, ni moja kwa moja Mwarabu siku ya kesho hana chake katika dimba la Benjamin Mkapa, ingawa haiondoi ukweli ni miongoni mwa michezo migumu kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Young Africans wanakutana nayo hapo kesho. Lakini to me Yanga na nafasi kubwa za kushinda kulingana na kile ambacho amekionyesha hasa katika mechi kadhaa zilizopita.
Lakini pia rekodi yake dhidi ya timu ambazo zinatoka katika ukanda huo imekuwa ni nzuri sana, hasa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah, mimi nafikiri ni mchezo ambao unahitaji matokeo tu, sio chengine chochote. Kwa hiyo naiamini timu ya Yanga, nakiamini kikosi cha Yanga, naliamini benchi la ufundi la Yanga. Kwa hiyo nachotakiwa kukifanya Yanga ni kwamba wao wasiingie kwenye mtego wa Waarabu.
Kabisa.
Wasiingie kwenye mtego wa Waarabu, wasikubali kuchokozeka wakatoka mchezoni, kwa sababu moja ya sifa ya Waarabu ni kuchokoza timu pinzani, kuwasababishia matatizo ambayo pengine yakawapa favor ya kupata kadi nyekundu.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga wabaki kwenye standard yao, na naamini mchezo wa kesho do or die, Mwarabu anatoka.
Kabisa.
Na akitoka Mwarabu ni faida kwetu, sababu kwanza hapa tunabaki kwenye utaifa, tunahitaji kuwa na wawakilishi wanne tena. Sio, unanielewa vizuri?
Na sio kila nchi inapata hiyo nafasi.
Inategemea na ni zenu na yes.
Na ukanda ambao hizo timu zinatoka. Kwa mfano Morocco wamekuwa wakifanya hivyo.
Yes, kwa hiyo naamini kesho kwa umoja wetu wa Tanzania tuungane kwa pamoja tuweze kuisupport Yanga kwa sababu inawakilisha taifa. Ukiacha masuala ya utani wa jadi utabaki kuwepo, lakini mchezo wa kesho ni mchezo muhimu sana.
Sema shida huwa inakuja.
Yes.
Mfano tukiwa tunaongea kwenye vipaza, tunaongea kwenye vipaza kama hivi, ni rahisi sana kusema utaifa kwanza, Yanga na Simba waungane.
Yes.
Lakini ndani ya moyo wake anaiombea mabaya, anaiombea mabaya
Lakini ndani ya moyo kuna ile au eneo ambalo wewe huwa unaangalia mpira kesho na kuomba Kobike uwahi kwenye bandaumiza, kama huendi taifa uwahi kwenye bandaumiza.
yatawarudi.
Ukifika wa kwanza kwanza, kuna wale ambao wanaingia, utasikia piga hao, piga hao, alafu anayekuja amevaa jezi ya Simba, na siku ya Jumapili aliovaa jezi ya Yanga anasema piga hao, piga hao. Kwa hiyo masala yapo.
Unajua hiyo hali hatuwezi kuikwepa hali hiyo, lakini kimsingi kwa mechi ya kesho inahitaji na inavyotakiwa kuwa, inahitajika matokeo ya design yoyote sisi tushinde katika ardhi ya nyumbani ili kwanza kuweka heshima.
Inavyotakiwa kuwa. Na shida nyingine huwa inakuja wapi? Mfano Yanga akiqualify kuelekea katika hatua ya robo finali, alafu kwa sababu fedha, ule mgawanyo ni tofauti kabisa, zile ranking tofauti kabisa.
Tofauti
Maana yake kile kitendo si tulikuwa tuko sambamba kwenye zile dakika 90. Dakika 90 zikimalizika, hiyo habari ni nyingine shekhe. Hata ugali unaweza usile, chakula unaweza usile kwa mtu ambaye ulikuwa unamsaidia.
Ya nafikiri tubaki katika utani, lakini inapofikia swala la kitaifa zaidi, tubaki katika uzalendo, kwa sababu hii si Yanga tu, hatuizungumzii Yanga kama Yanga, ni Yanga ambayo inawakilisha taifa katika michuano ya kimataifa.
Yes, ni kweli uko sahihi. Kwa sababu ni maslahi mapana ya taifa. Kabisa.
Kwa hatutokuwa tayari kuona kwamba Yanga inapoteza na taifa tukaingia katika lakini kubwa tumeangalia mchezo ambao ni muhimu sana, lakini naona Yanga wamefanya jambo kubwa.
nafasi ya Pacome. Swali langu hili basi, sajili kaingia pale Ikangalombo,
Tumeona timu nyingi, kwa sababu tumezoea tukiona Yanga wanafanya na Simba wanafanya, lakini tumeona Simba amekaa kimya, lakini Yanga wamedondosha kitu. Ile ni mali.
Jonathan Ikangalombo kwa haraka haraka, wakati AS Vita Club
Jonathan Ali Ikangalombo,
Yeah.
inataka kurejesha makali, tukumbuke kulikuwa na wachezaji watatu, lakini ambao nawakumbuka kwa haraka haraka wawili. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Elie Mpanzu, alafu na Jonathan Ikangalombo, na kwenye chani ambayo ilifanyika 2003 kama nakumbuka vizuri, Nigeria,
Yes. Tulizibwa.
Algeria, ambapo
Assist Mpanzu, goli anaweka Jonathan.
Jonathan katika michezo miwili alikuwa man of the match na yeye mwenyewe akiwepo ndani, lakini kuna muda Ikangalombo, Elie Mpanzu, Max Nzengeli walikuwepo katika ligi moja. Mpanzu anachukua
Mali.
man of the match, Ikangalombo akiwemo, Max akiwemo. Kuna muda Max Nzengeli alikuwa mchezaji bora wa ligi ya Linafoot ambao ni Kongo, Mpanzu akiwepo. Lakini katika hawa wote ambaye alikuwa anaimbwa sana ndani ya AS Vita Club ni Elie Mpanzu, na katika hawa wachezaji wa kwanza alishawahi kutoka, jina lake limenitoka, alafu wa pili akatoka Elie Mpanzu ambaye amechelewa kutoka ni Ikangalombo. Kwa hiyo miongoni mwa wale wachezaji ambao ni wazuri sana ambao kwa misimu mitatu minne ndani ya AS Vita Club ni pamoja na Ikangalombo. Hana namba nzuri sana katika eneo la kuscore, lakini faida yake Ili tuelewane vizuri, faida yake ni kama Kibu Dennis. Yani Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anapigwa mawe sana, lakini unapaswa kujiuliza kwa nini kila kocha anayekuja Kibu akiwa fiti lazima awe ndani.
Anajua kuforce. Ndio chaguo la kwanza.
Maana yake ni kwamba mchezaji si, yani kazi yake si kufunga tu. Kuna wakati Cristiano Ronaldo alishawahi, Mourinho alishawahi kusema Ronaldo hata kama ni mgonjwa, hata kama anaumwa, kivuli chake kitawafanya wapinzani wajiandae na Ronaldo.
Afungi. Yes.
Na kitendo cha wachezaji kumakinika na Ronaldo, wale ambao wanacheza katika ile eneo la ushambuliaji watapata nafasi. Kwa maana yake ni nini? Ikangalombo speed anayo. So what if Shadrack Isaka Boka ana overlap, lakini huku yupo Ikangalombo.
Na ni mtu ambaye anajua kuforce pia.
Fullback za timu pinzani zijiandae tu, kimsingi zijiandae, na naona kabisa mbavu moja Pacome Zouzoua, mbavu moja Ikangalombo, Maxi Mpia Nzengeli, kuna namna ambavyo watakuwa wanafanya rotation. Lakini tusisahau mnyama Simba naye dimbani siku ya Jumapili bila mashabiki ndani ya Benjamin Mkapa, anaitaka nafasi ya kwanza ili kusudi awakwepe wale majanti wa soka la Afrika, kwa maana ya upande wa kombe la shirikisho Berkane, unawataja USM Alger ambao walicheza na Young Africans mpaka fainali na msimu uliomalizika. Ni zile chokochoko tu za soka la mambo ya kisiasa. Tunafahamu wao walishindwa kucheza ile hatua ya nusu fainali dhidi ya Berkane kwa sababu USM Alger wao wanatokea Algeria, alafu huku Morocco ni kama siasa zao kama vile hazingiliani. Nafikiri nyewe watu wa siasa mnakuwa mnafahamu zaidi, hazingiliani. Kwa hiyo walishindwa kucheza kwa mazingira hayo, na USM Alger waka kikanuni wa Berkane wakapewa zile alama tatu zile za mezani, na wakatinga katika hatua hiyo hatua ya fainali, na Berkane hawakuchukua, alichukua Zamalek, nafikiri fainali ilipigwa hivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri sana hasa katika kombe la shirikisho, na kama Simba anahitaji kutimiza ndoto zake za kutinga katika hatua ya nusu fainali, nafikiri anayo nafasi ya kupambana kwenye mchezo siku ya Jumapili ili kusudi aanzia away na mpinzani mwepesi na aje amalize nyumbani na mpinzani mwepesi, kuliko kushika nafasi ya pili uanzie nyumbani na mpinzani mgumu kisha ukamalize ugenini.
Aje kumaliza nyumbani. Yani kwanza alafu
The same kwa Yanga, jinsi ambavyo alianzia nyumbani akafungwa 2-1 na USM Alger, anaenda kule mafataki yanawashwa golini, Diarra haoni hata mpira unakuja wapi, anadaka kulia, mpira unapigwa kushoto. Zile ndo zengwe za kumaliza nyumbani. Sasa what if kama Yanga angefanywa vile mechi ya kwanza, manake kurudi mechi ya nyumbani piga saa 7 mchana.